Bwana, kama nilivyokujuza tulikuwa geti la Yanga maarufu linaitwa geti la Yanga, yani geti D la uwanja wa Benjamin Mkapa, kutokana na kwamba upande wa kulia mwa uwanja ndiko ambapo mashabiki wa Yanga hukaa mara nyingi kama si mara zote tipindi timu hizi zinapokutana. Lakini hivi sasa tupo geti A, geti ambalo mara nyingi mashabiki wa Simba uliitumia kutokana na kwamba ndio liko karibu na upande ambao wekundu wa Msimbazi Simba huwa wanakaa. Na hapa kama unavyoshuhudia mashabiki wanaingia tayari kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo. Utakuwa unastaajabu kwamba hata katika geti hili pia, licha ya kwamba ni geti ambalo tumezoea kuona Simba wakilitumia kuingia uwanjani kwa wingi zaidi, lakini hii leo jezi zilizotawala hapa ni jezi za mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Hii inaweza ikawa inakupa picha kwamba ni kutokana na moja, ni mchezo ambao Dar es Salaam Young Africans ni wenyeji wa mchezo na wao ndio ambao walikuwa wakipiga promo kubwa kuelekea katika mchezo huu. Lakini pili ni kwamba Yanga pengine ndio timu ambayo kwa hivi sasa inahamasika zaidi kutokana na kuwa katika kiwango bora. Lakini kama unavyoona utaratibu kama ilivyokuwa geti la kule, huku pia utaratibu unaendelea hivyo. Japokuwa geti tulilotoka, geti D, ni geti ambalo watu walikuwepo wengi zaidi ikilinganishwa na geti hili ambalo mashabiki si wengi sana na hakuna foreni kubwa kama ilivyokuwa katika geti la upande wa pili. Lakini hapa kama ilivyokuwa kule, napo pia ndipo ambapo watu wanakaguliwa tiketi zao kwa ajili ya kuingia, na mara baada ya hapo watakuwa na utaratibu wa kwenda kuingia kule. Lakini mwamba hapa anakuambia bao ngapi hizo?
Mbili.
Bao mbili.
Mbili.
Ah, kinyonge mwanangu, yani hiyo mbili yenyewe hata ile kusikika haijasikika.
Ah, sio kinyonge. Sio kinyonge. Sio kinyonge. Mbili baba. Mbili baba.
Unajiaminije?
Bila matatizo yoyote na kiamini kikosi changu. Na uamini uongozi, naamini benchi la ufundi.
Sasa kama mmekuwa mnasema hamna striker, zile mbili anafunga nani?
Okay. Timu ya Simba Sports Club na ndio maana ikaitwa nguvu moja. Sisi hatuna mastweka sawa, lakini mastweka wapo. Sisi hata beki anafunga.
Hata beki?
Sisi hata beki anaweka. Hatuna shida, hata beki anaweka.
Bwana jamaa anakuchizi hapo anasema.
Achana naye huyo, amekwisha. Amekwisha huyo.
Bwana jamaa anasema hapa mnashinda mbili.
Amekwisha.
Hawa watoto wadogo hawa Yanga Afrika watoto wadogo leo tunawashughulikia.
Oya, mechi nne hamjapata ushindi.
Wanaongea sana.
Mechi nne hamjapata ushindi.
Kwani wameshinda mara ngapi? Sisi zingine tume draw, leo tunawapiga.
Leo
Tumekariri majibu, leo hakuna.
wamegaili majibu. Bwana nani anafunga umesema?
Mchezaji yoyote sisi anaweza kafunga. Mchezaji yoyote.
Lakini unachojua kuna bao mbili.
Bao mbili zipo, hazina shida yoyote.
Bwana ka enjoy mpira.
Nasemaje, mambo tukutane Lupaso hapo ndani.
Bwana jamaa anakuambia tukutane Lupaso ndani, yeye anachojua zipo bao mbili leo Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo ambavyo mambo yapo katika geti A, watu wakiwa wanaendelea kuingia kwenda kushuhudia burudani ya dabi ya Kariakoo.